Kwa leseni ya 5, sura ya 9. Tutasoma kutumia saa, kutumia ama kuangalia saa. Tutajua ni saa ngapi na vitu kama hivyo. Haya, acha nichore saa hapa. Saa huwa inakaa hivyo. Haya, na hapa tuseme kuna mguu refu na kuna mkono refu, mkono refu, alafu mkono fupi. Tutaziita tu mikono. Haya, na hapa mtu anaweza ulizwa ni saa ngapi? Saa ngapi? Quelle heure est-il? Quelle heure est-il kwa Kifaransa? What time is it in English? Na hapa umeandikiwa vitu mbili. Haya, tukianza kuongea kuhusu saa. Kwa Kiswahili, saa huwa haitazamwi vile inatazamwa kwa lugha zingine kama Kiingereza na Kifaransa. Kwa Kiswahili, Kiamhara, Kiarabu, saa huwa inatazamwa kutumia kuanzia na ule wakati jua inaanza kupaa, inaanza kutokea. Kwa hivyo, saa huwa inaanza kuangaliwa hapa na tunaita hii saa moja. Tutaita watu kwa Kiswahili kama hii mkono fupi iko hapa tunaita saa moja. Kama mkono fupi iko hapa tutaita saa mbili. Kama mkono fupi iko hapa tutaita saa tatu. Kwa sababu watu wakianza kutumia lugha yetu walikuwa wanaangalia wakati jua inaanza kutokea badala kutumia mfumo ya Ulaya na pande zingine. Kwa hivyo saa moja, saa mbili, saa tatu, saa nne, saa tano, saa sita, saa saba, saa nane, saa tisa, saa 10, saa 11, 12. Kwa hivyo ukionyeshwa kitu kama hii, kuna njia ambayo saa inasemekana kwa Kiswahili na kuna vile ambavyo inasemekana kwa Kiingereza au Kifaransa. Lakini kwa njia zote, kwa ile mfumo, kwa ile njia sawa duniani nzima, unafaa kutumia kuangalia ile pahali mkono fupi inaelekea, alafu unachagua hiyo. Kwa hivyo ukiuliza kati hizi mbili ni gani inafaa, utasema ni hii, ni hii. Utaangalia tu ile mkono fupi hapa, hii ndio mkono fupi. Mkono fupi ni hii hapa. Mkono ile refu ni hii hapa. Pahali mkono fupi inaelekea, hapo ndipo utasema hiyo ndo saa. Haya, tusonge kwa mfano ya pili. Haya, hapa Mkono refu ile ndefu itaenda hapo, ile fupi itaelekea kwa nambari 5. Haya, tumesema hii ni saa 1. Kuanzia hapa saa 1, saa 2. Kwa Kiswahili ni saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, saa 8, saa 9, saa 10, saa 11, saa 12. Lakini hapa mtu hataulizwa swali hivyo. Hapa kile ambacho mtu ataulizwa ni atapatiwa majibu mbili na anafaa kuchagua ile ambayo inafaa kwa hii swali. Kwa hivyo hii ndogo, hii mkono ndogo inaelekea hapa. Kwa hivyo tu utasema ni hii. Tufanye zoezi lingine. Alafu mkono fupi inaelekea tu hapa. Hapa ndio katikati. Hii mkono ni refu. Mkono refu. Huwa unafuatilia tu, unaangalia pale mkono fupi inaelekea. Alafu unaulizwa saa hii ni saa ngapi? Unaandika tu hii. Kwa sababu hiyo ni mkono fupi. Haya, ingine. Haya, mkono refu, mkono fupi. Hii inaelekea wapi? Inaelekea kwa moja, kwa ile nambari hii hapa. Kwa hivyo utasema na ni hivyo. Tumemalizana na leseni ya saa. Asanteni.